Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye usiku wa Mwaisa ni Juma Jicho. Nataka nijue bro, kila siku unabadilika. Hii inatokana na nini kwanza?
Ni nani, ni kwa sababu ni kazi, comedy ni kazi. Kwa hiyo nabadilika kwa sababu mimi sifanyi kazi yoyote zaidi ya kuchekesha. Kwa hiyo kama nikishamaliza kushuti kazi zangu za YouTube narudi kwenye kuiangalia stand up. Na naamini kwamba stand up ni kuandika.
Naandika.
Yaani hata kama unajulikana una jina kubwa, ila ukiacha kuandika watu watakuwa wanakushangilia unapopanda tu. Ila kuwachekesha watu itakuwa ni ngumu kwa sababu lazima uwe na material ambao ni break. Yaani material ambalo ukimwambia mtu anapata surprise what? Yaani ni nini? Unaona? Sasa mimi natumia muda mwingi sana kuandika stand up comedy kuliko hata hizo clip zenyewe za YouTube.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Nataka uniambie, ulitegemea Mwaisa kujaza namna hii mpaka watu kurudi wengine na wengine kusimama?
Ni kwa sababu comedy inakuwa watu wanajua nini kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanapenda. Unajua mziki ni kitu kizuri, lakini mziki mtu muda wote inabidi uwe na hari. Yaani haupo hai. Kama huwezi kuwa hai, huwezi kwenda kwenye show ya mziki. Lakini comedy umekaa, unacheka, unabadilishwa. Yaani ni akili inawekwa huku inawekwa huku. Yaani unakuta ni kitu, ni somo, yani ni burudani, yani ukitoka umekuwa mwepesi yani. Kwa hiyo mimi nachoona ni kwamba comedy inakuwa na kwa sababu wanaofanya sana comedy sasa hivi ni vijana, ni comedy ambayo mtu unapendeza, unavaa vizuri, sio comedy ile umevaa matambaa. Unajua comedy za zamani upake unga, usio uwe mwana, upake meshedo uwe kama mwanamke. Lakini comedy ya sasa hivi unavaa, unapendeza, mtu akipishana na wewe kujua kwamba huyu jamani mchekeshaji, unaelewa? Yaani ni uchekeshaji wa sasa hivi uko mdomoni, yani akili watu sasa hivi wengi wamesoma, yani huwezi mtu eti ukamvalia magauni akakucheka, yani mtu amesoma, lazima mtu umchukue mawazo yake, umchanganue, ukimpa kitu mwenyewe anasema ya ya.
Kabisa. Nataka tuzungumze hili. Ukiwasikiliza kila comedy aliyekuwa anaenda kuperform ni kama alikuwa anamwataki Wakazi. Nataka nijue Wakazi alisema wa makomedia wa Bongo hawajui kuchekesha. Alikuwa sawa kwa kipindi hicho au nadhani alikosea? Na kwa nini mlikuwa mnamwataki sana leo?
Mimi ni miongoni mwa comedian ambaye sijamwataki huyo Wakazi kwa sababu kusema ukweli mimi nilimjulia siku ile alivyoongea hicho. Sio kwamba ni labda mshamba, lakini mimi Wakazi nilimjulia kwa kitendo kile. Ila kusema kwamba Bongo watu hawachekeshi, alitoa mifano akaongelea kuhusu klipu za hizi za Instagram kwamba watu wanatumia melody za Nigeria kuweka mule. Hata wewe ukifuatilia kuna kitu kama unakiona kinakuchangamsha kwenye zile clip kwamba hii sijui don't stop sijui hiyo sijui anasema I don't want this problem sijui nini, unaelewa?
Wote ni wana
I don't want problem. I always you know, inakupush kucheka, unaona? Lakini ameongea fact kwamba comedians halisi, kama wewe umetoka pale umeongea kitu wewe watu wamecheka, that is comedy.
content halisi.
Lakini usitumie vicheko vile ambao mtu ina maana unamboost mtu kucheka, you know. Ndio maana mimi comedian ambaye anafanya hii stand up na mheshimu kwa sababu anatoa kitu original hiyo hapo. Sasa Wakazi kama aliongea vile, huwezi jua naye kwamba nini kilimfanya aongee, na ndio maana kama ameongea vile na yuko hapo. Sasa wewe unachogesha nini? Kama alisema hakuna comedy, na maana hapa alikuja kufanya nini? Kwa hiyo saa nyingine kumwangalia mtu unampa tena attention ya yeye kupata riziki. Yaani Tanzania ilivyo, ukiongea ukiharibu ndo unapata hela. Yaani unaongea kitu ili watu wakechi, wewe watu wakuite wakupe tangazo. Yaani unaweza ushangaa Wakazi alivyoongea vile, ameingiza hela, ila sisi tunashangaa tu Wakazi anahitaki comedy. Kaongea vile lakini kashaweka attention, kazi zake zitaenda. Ukiona sasa hivi clip sijui muziki wa Wakazi utaufuatilia kwa sababu aliongea. Sasa ukisema hakuna comedy Tanzania, kati kuna ma comedians sasa hivi wanaendesha magari, kuna ma comedians wana nyumba. Watu unaona kama hivyo wamepewa hela, hizo ni hela. Yaani ile hela mtu mimi mwenyewe hapo nimetunzwa 120,000, sio 120,000. Ni hela ambayo inabidi ukauze mboga mwaka au nini. Yaani ni vitu ni hela ndo hiyo 120,000 mshahara wa mtu labda anafanya usafi.
Ni mshahara wa mtu kwa mwezi.
Mimi nishapataga kazi ya usafi nalipwa 20,000 nauli juu yako. Yaani nalipwa 120,000 nauli juu yako. Sehemu yenyewe inabidi nitumie nauli buku. Kwa hiyo mara mwezi ina maana kama nalipwa 80,000. Umeelewa?
Umeelewa? Chakula juu yako, ukikata chakula unatoka na 30,000. Unaenda kulipa kodi, unaenda tena kufagia, unaona? Kwa hiyo kitu kama hichi ni kazi kabisa. Comedy ni kazi, watu wanapata hela. Sasa kwa nini useme comedy hamna wakati kuna watu wanawaamini macomedian? Watu 2000 kama hivyo wametuangalia. Ina maana wao kama wangekuwa hawajui comedy na watu wasingenunua tiketi. Mtu anatoa 30,000 ili akacheke. Ushawahi kusikia show gani ya muziki 30,000?
Inakuwa haiwezekani.
Hamna.
VIP hiyo.
Yaani hiyo VIP, ukisikia muziki VIP 30,000, basi anayekaa hapo mbele ni kiongozi tena wa serikali. Muziki wamemaliza sana 7,000 10,000, umeelewa? Sasa comedy ni kitu ambacho sasa hivi umeona kama show hii watu wamekaa nje, ina maana show ijayo kiingilio kidogo kinaweza kikawa 20,000. Kama Chikatu wanafanya kiingilio cha chini 20,000 na bado watu wanakaa nje, umeelewa? Sasa muziki ukimuita mtu 20,000, kwa hiyo unashaona kabisa comedy ya stand up inapendwa na watu ambao ni watu ambao wenye hizi na wanaelewa nini wanachofanya. Umeshaelewa? Muziki utachukua watu wako Mbagala, utakusanya hapa, hey, 5,000 5,000 mpige kelele, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoona wakazi kaweka attention pia watu tena, pia mimi alinipush. Nilivyomsikia nikazidi kuandika kwamba siku akiona hata klipu yangu, sio yeye anione. Ndio maana mimi hata sijataka kummention pale. Akiona hata klipu yangu aseme ya comedy ipo.
Kabisa.
Na mtu unafanya comedy kabisa ambayo yani mtu hata akiangalia mtoto anacheka, anafanya yeye, umeelewa? Kwa hiyo kwa kazi kama aliongea hivyo ni alikuwa amelewa au ni nini au alikuwa ni sehemu na yeye kujipa. Yani huwezi kumlaumu kwenye mambo ya ugali yani.
Kabisa.
Mtu anaweza akakwambia mtu fulani sijui amefanya hivi, ameachana na mke wake. Manara tukaoa jana lakini ni ugali huo. Yaani kuoa kwake Manara yeye amepata starehe ya usiku ya tendo la ndoa, lakini nini? Kuna watu wameingiza mpunga pale. Kuna watu tu wamepata MC milioni 50 mtu unapewa. Kwa hiyo umeshaona bongo tulivu. Kwa hiyo attention yako Manara kaoa sijui mke wa mtu sijui ni alikuwa mke wa Dula. Wale tu wana wewe tu umetangaza umepata hela YouTube. Umeelewa? Kwa hiyo bongo kila kitu ni hela.
Ni biashara.
Usimsikilize zaidi mtu anachoongea ukakibeba kwa sababu yule unampa soko.
Na nataka tumalize na hili. Na wewe unatumia hiyo content ya Diamond wa kipindi hicho mwaka 2010 kipindi anatoboa toboa. Nataka uniambie Diamond nguvu yake ikoje? Juzi ametweet kwamba bana sasa hivi niko single, habari zikawa nyingi. Baadaye akaja akakanusha kwamba awe, unaona? Nataka uniambie wewe ukiona Diamond kwenye namna ile, wako unamchukulia ni mtu wa namna gani? Ni msanii wa namna gani? Ana nguvu kiasi gani?
Diamond ni mtu mwenye nguvu kwa sababu imagine tu mimi natumia karakta yake ya mwaka unaelewa? 2010. Lakini watu wanatapika. Na sio kwamba natumia, nafanana naye, yani sio kitu na copy, ni ukweli. Yani real kabisa Mondi wa 2009 nafanana naye, lakini nguvu yake aliyoiweka hata 2009 kwamba bado watu wanakubali. Sasa Diamond hana muda wa kuweka attention kwamba sijui na nimeacha nimefanyaje. Yani yeye mbona hii show wao umetangaza mwezi, yeye anatangaza leo, kesho hapa hapatoshi. Au asubuhi anaweza kaamka nitakuwa
Same fulani.
wapi hapa bana hicho. Yaani Diamond anaweza tu akaamka asubuhi akaandika, tena sio kuongea, akaandika tu status yake kwenye Insta story, nitakuwa Millennium Tower kiingilio 20,000.
Pamejaa.
Hawaulizi utakuwa kufanya nini? Hawa ni hawaulizi. Yaani watu hawawezi kuuliza kwani kaka utakuwa nitakuwa, yani wakisikia nitakuwa, wanajua yeye atakuwepo. Kwa hiyo yeye hiyo biashara tunamwachia yeye, hata kama anaenda kutuua.
Hiyo biashara
Yaani unajua Diamond anawaita, hamjui kwamba anaenda kuwaua, lakini kwa sababu ashawaita ni Mondi. Kwa hiyo nguvu yake ni kubwa. Diamond hata akisema taifa ijae mimi nitakuja.
mapema
Watu hawaulizi sasa utakuja kufanya, wataenda kunungunika kama hajaja, lakini watalipia viingilio, wataingia. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ameshatengeneza. Ndio maana mimi ndoto zangu ni kutengeneza ukubwa wa Diamond, sio kwenye mziki, ni kwenye comedy, kwamba sio nitumie, yani mimi nitakuwa nikiamka, mwanangu, Jumapili tunaenda kucheka uwanja wa Taifa, nitakuwepo na nani na nani na Eliudi sijui na nani nani, watu wanaji, yani ndoto zangu mimi nikachekeshe taifa pale. Ule uwanja umejaa kama Simba na Yanga.
na watu waje.
Umeelewa? Wachekeshaji mnapanda pale 10, 15, mnachekesha taifa. Umeelewa? Hizo ndo ndoto zangu.
Mimi nikushukuru sana, najua tunakuwa tukipiga story muda mwingine tutapiga mimi.
Tutazidi kufanya sana.
Asante sana.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.